Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Ya timu ya wananchi, mwekezaji mwananchi mwenyewe. Naam, kama unavyojua mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, tunavyoongea hivi tuko live kutoka Ndola, Zambia. Kama unavyojua Vumbua TV ni TV kubwa ambayo inaelewa nini inachokifanya, na kiukweli katika swala la utumiaji wa kutafuta habari, Vumbua TV hatuko nyuma na hilo swala. Naam, tukizidi kuliongelea hilo swala ni kwamba mambo yamezidi kuwa mazuri, na wanakwambia timu ya wananchi ambayo wanasema mwekezaji mwananchi mwenyewe, yani tunaongelea Da Young African Sports Club ya Dar es Salaam ambayo kiukweli imezidi kuliteka jiji la Dar es Salaam, na kiukweli mpaka hivi sasa Yanga ipo vizuri katika jiji la Ndola nchini Zambia, na ambako mpaka hivi sasa imezidi kufanya makubwa na imezidi kufanya mazuri na imezidi kuattract fans wa kutosha kuhakikisha wanaisapoti timu hiyo ambayo imetoka jiji la Dar es Salaam Tanzania. Yani tunaongelea timu ya wananchi Yanga African Sports Club imezidi kuwa vizuri msimu huu, na kiukweli kwa ahadi iliyopo ni kwamba Yanga ina uwezo kabisa wa kutoboa katika hii michuano, kwani leo Yanga imeweza kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya timu ya Ndola SC Academy ambayo Academy imeweza kuwatoa mastaa wengi kama kina Maybin Kalengo, akina Kalusha Bwalya na wengine wengi ambao walikuja kuwa mastaa katika nchi ya Zambia. Leo imechezeka mechi ambayo Yanga imeweza kuibuka na ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya timu hiyo ya Ndola Academy, na leo wanasema yule mchezaji wa Yanga tegemeo Mnyarwanda, yani tunaongelea Patrice Sibomana ameweza kuibuka na hattrick leo, na goli la kwanza ameweza kulifunga mnamo dakika ya 15 ya mchezo. Goli la pili ameweza kulifunga mnamo dakika ya 35 ya mchezo. Goli la tatu na la hattrick ameweza kulifunga mnamo dakika ya 65, japo aliweza kutolewa mnamo dakika ya 70 ya mchezo, angeweza kuendelea kufunga magoli yote. Na shukrani leo ni kwamba hajaweza kufunga, Yanga haijaweza kufunga goli lolote la kona au la penalty. Leo ilikuwa ni magoli ya move ambayo kiukweli yameonekana kuisumbua timu ya Yanga, lakini leo Yanga wamezidi kuonesha ubora wao na kiukweli wanasema Yanga itazidi kuwa vizuri. Na goli lingine la Yanga lilifungwa na mchezaji Meddie Kalengo mnamo dakika ya 38 ya mchezo. Na pia Meddie Kalengo alipofunga ile goli, Sadney Urikhob alikuja kumalizia msuli wa magoli mnamo dakika ya 85 ya mchezo, hivyo kuifanya Yanga iibuke na ushindi wa magoli 5-0. Na Yanga kiukweli imezidi kuliteka jiji la Ndola, na katika uwanja wa Levy Mwanawasa ambapo Yanga itakipiga na timu ya Zesco United, mambo wanasema yatakuwa bam bam, na imeweza kujikusanyia fans wa kutosha na kuhakikisha kabisa kwamba Yanga itafanya mazuri msimu.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Huu. Hiyo ndiyo Yanga.